Rajulun wa mraa. Nafikiri hapa tulipo wengi washaoa, na kama hawajaoa walishaacha zamani, na wengine wapo kwenye mlango kama waache vile. Waislamu, nikupeni mambo mawili. Kuna mtu anaitwa mwanaume, ni sisi hapa. Sisi ndo tumeumbwa sawa, na hii dunia yote wallahi Allah kaiumba kwa ajili ya wanaume, mpo. Lakini akaona kuna vitu tutahitaji, tuna mambo mengi, akaona sisi ili tupate utulivu akatuumbia wanawake. Kwa hiyo wao wameumbwa kwa ajili ya sisi. Kwa hiyo hii dunia kwa ajili ya sisi kina baba. Tupo jamani? Alafu sisi na wao tuna tofauti kubwa. Tofauti yetu, mwanaume ni mgumu sana kusamehe. Mnaishi na wao, ndo maana nakupeni meseji hii kwa kifupi. Wallahi ni mgumu sana kusamehe, mgumu, mgumu sana. Akimaindi ana maindi kweli, mgumu sana kusamehe, lakini mashallah ni mwepesi sana kusahau. Mwanamke asalala, mwepesi kweli kweli kusamehe, mgumu kusahau. Ndivyo sivyo? Mwanaume akimfumania mkewe, hiyo ndoa haipo, na ikiendelea kioja mtaani, jamaa kamfumania mkewe live na ndoa inaendelea. Utasema o jamaa mzima, avya mzima kabisa, tena ni imamu. Kuna watu wengi humu wallahi amemwacha mkewe sawa, alikuta message tu, wapo hawapo, na hajali wana watoto watatu wanne watano. Kuna nchi fulani sihitaji, ukicheza mtu na mkewe imehalalisha upigwe shaba. Sasa wewe muuaji, sasa mwanaume hana msalie mtume, kaacha mtume, utaniambia mie bwana? Mtume alipoambiwa tu kuhusu Aisha, Aisha aliondoka kwao bwana. Fanye mchezo na mke wa mtu, mke anauma. Mke anafanya nini? Anauma. Nishawahi kwenda Singida 40 days, siku 40, na jamaa yangu mmoja, yeye hajaenda fi sabilillahi kwa ajili ya imani, hajaenda. Yeye kilichompeleka alisalitiwa mkewe. Kwa hiyo akaambiwa na shekhe, ukienda kule nafsi itapoa. Basi zile siku 20 za mwanzo analia tu usiku, analia tu. Kaambia ise wewe mcha Mungu, ambia mcha Mungu wapi? Mimi namuomba Mungu anipe ubaridi nisikumbuke. Alikuwa ataka akachome nyumba ya jamaa. Kwa hiyo ukisikia mke wa mtu ni sumu, ni sumu kweli. Wallahi kuna jamaa mmoja, mtu wa harakati, mtu wa harakati. Simulizi yake inasema, angalia sasa, siku hizo ana wake hawa wawili. Katika wale wake wawili ana mke mkubwa na mdogo. Huyu mke mdogo akamfungulia mtaji wa hizi bodaboda, haya mafuta wanauza mtaani bodaboda. Jamaa mtu wa sunna kweli kweli, nilishawahi kuhadisiwa habari hii. Sasa ile bwana akiwa kazini anashukuru, mke wangu mdogo mashallah ana akili, hata nikichelewa kupeleka pesa anampelekea dada yake. Sasa si unajua watu wa bodaboda, lakini si wote sawa eh? Sije mkaniambia usije tena msikiti huu, wewe unaendesha si bodaboda hapa. Hawajatulia. Mmoja akamtaka mke wa ustadhi. Tamaa, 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 mke akaingia kwenye line. Maisha, kuna watu wanatongoza lazima ukubali, wallahi lazima.
Ukiingia kwa timing zao utoki. Yuko ustadhi mmoja alitongozwa Facebook na karibia akubali. Sasa kule kwa Facebook aliweka picha ya mkewe. Sasa wewe unaweka picha ya mkeo maana yake nini? Pembeni akaona message imeingia. Oe mrembo mambo. Ustadhi huyo yuko na rafiki yake pembeni, ambia Sheikh, inna lillahi wa inna ilaihi. Angalia hili kafiri na niambia mambo. Ambia usipaniki, mwambie poa. Akaambia poa, wana ile kujibu kwa ambia p. La pili akatuma message, umeolewa? Ambia Sheikh, inna lillahi. Unaona huyu jamaa, ambia usipaniki, mwambie ndio ninaye mume wangu na tunapendana sana. Ambia ndio nimeolewa, ninaye mume wangu nampenda. Jamaa akadondoshea message, ambia unajua wewe umepewa kila kitu, wewe dada wewe. Nimepewa na nani? Na Mungu. Lakini kitu kimoja una. Shekhe akaambia muulize sina nini? Ambia sina nini? Ambia huna namba zangu za simu, huna wewe. Basi mawasiliano yanaenda yanaenda. Shekhe akawa hamjibu mwenzi, hampi tena taarifa. Walikuwa safarini mpaka wanafika mwisho wa safari, ambia ah, shekhe, mbona huniambii kinachoendelea? Ambia shekhe, nakaribia kukubali wallahi. Watu hatari kweli kweli. Basi yule shekhe wallahi akatongozewa mkewe, na yule mke shekhe akitoka, yule bwana anakuja. Nikwambieni kitu, miongoni mwa vitu ambavyo havijaribiwi ni mwiko. Mapenzi hayajaribiwi, si mnanielewa? Ukionja tu hamwachi. Ni kweli si kweli? Tena mimi nakwambia hata uonje na mama yako mzazi, hivyo vitu usionje hivyo, hamna kuonja onja. Akili ya kibinadamu, naona nikienda mara moja nitakuwa fresh. Kakwambia nani? Usifanye mchezo. Yuko jamaa alimonja mama mkwe, kamkamata kifua chake, mama anakemea, jamani, laana gani hii, laana gani, laana gani? Kanogewa mama mkwe. Sasa kitu kama hiki, yule bwana siku moja hakutoka mapema kwenda kazini, kashika simu ya mkewe, ikaingia message ya matusi ya kumaanisha. Na huyu bwana ni ustadhi, si mtu wa kuigiza, mtu wa sunna. Alichanganikiwa sana. Mke anauma, isikia hivyo hivyo, na Mungu akuepushe na balaa hili. Nabii Allah Daudi alikuwa akitoka nyumbani kwake anafunga mageti 27 ya chuma, kana ya ghar, alikuwa na wivu balaa. Siku hiyo akamkuta mwanaume ndani, akamkuta mwanaume ndani, wake zake wenyewe asema inna lillahi, huyu jamaa tunamsikitikia, kaingiaje humu ndani? Akirudi huyo Daudi, la yadhbahannahu au la yuadhibannahu adhaban alima, atachinjwa au atampa adhabu mbaya. Nabii Daudi aliporudi na utume wake, si kwamba mtu ukimrudi ukimkuta nyumbani kwa mkeo utamwambia shekhe za saa hizi ulikotoka. Hata salamu alisahau nabii wa Mungu. Ambia man anta wa kaifa dakhalta, we nani, umepenyaje hapa, we nani? Kidume naye katuna, ambia kwani shida yako nini? Nabii Daudi alikuwa shujaa, kidama Daudi. Ambia unaniuliza mimi nani? Lete panga hilo. Yule bwana asema mimi ndo yule ambaye rafiki yangu, mimi sizuiliwi na ukuta wa chuma wala wa nondo, popote mimi naingia. Nabii Daudi akanywea. Umekuelewa brother? Wallahi anta malakul mauti, we ni Israeli kama sijakosea. Akamwambia mbona unapunguza ukali, ongea vile vile. Ambia hamna ugomvi, amani tu. Niambie, jita qabidhan au zaira, umekuja kunitembelea au safari? Ambia tokea lini mimi nishai kukutembelea? Yaani ukiona mimi nimetokea ujue inna lillahi. Katikati Kati ya wake zake kubidhwa ruhuhu, lakini alitetea wake zake mpaka mbele ya Sena Israeli. Nikwambieni Waislamu, nirudie, sijui mnanielewa. Mke anauma kweli kweli, yasikie hivi hivi. Mtume Muhammad huzuni ilimpata sababu ya mke. Allah, huyu bwana akamwambia mke wake, njoo mke wangu, usinifiche kila kitu. Hii message ambia huyu ndio yule anayeleta petroli afu tunauza. Niambie kila kitu. Ambia kila kitu bwana, tumefanya mengi. Mnafanyia wapi? Ambia hapa hapa kwa kitanda chako. La haula. Na hijabu zako nazivua hapo tu bondeni hapo. Kama ni hapa ni hapa, utajua mwenyewe. Manake msiwaamini. Kuna mmoja alikuwa akimpigia kelele mumewe, ongeza mke wa pili nusura kwa ajili ya wetokea lini mke wako akuambia uongeze. Basi yule bwana akasema mke wangu ana imani. Nikamwambia sio imani hiyo, hiyo sio imani wallahi. Mtu wa harakati akaenda kuongeza mke wa pili. Siku hiyo lailata harusi, mke wake kaingiza mtu ndani siku hiyo hiyo. Basi yule bwana akamwambia, sasa huyu bwana akakutumia message anataka uje, mwambie aje. Mpigie, halo, vipi mama ustadhi, ustadhi yupo? Ah, kashatoka mzushi huyo, nakuja nakuja. Kidume huyo mdogo mdogo anaingia pale, ustadhi kajibana pembeni tu, sikiliza hii habari. Chwa, kaingia pale. Alivyoingia pale, kidume kashatoa nguo zake na jaketi lake la bodaboda. Ustazi katokea. Ile kutokea, jamaa aliongea maneno mengi hayo. Ustazi, unajua mimi jahili, mimi mpumbavu kabisa. Yaani mimi nitaka unifundishe dini, nimekuja kusoma. Umekuja kusoma una hata juzuu. Unakuja kusoma ndani kwangu. Ustadhi akamwambia, sisi ni watu wa dini. Sikiliza haya maneno. Sisi ni watu wa dini, ni watu wa sunna. Usiwe na wasiwasi. Najua vijana bado hamjapata dini. Shekhe, mke anauma, inshallah nakusamehe. Alafu ustadhi akaongeza, fi dunia wala akhira, tushasameheana, lakini nakuonya usiseme, ni aibu yangu. Nataka watoto wangu wakuwe mazingira mabaya. Usiseme na kusamehe, usirudie tena. Mbe ustadhi, natubu na sasa hivi naenda kuswali tena, naenda kuswalia Maka. Kwa unaendesha boda boda Maka unaendaje akhi? Hilo usiliamini hilo. Ustadhi mke wake wiki nzima halali. Kila ustadhi akiamka anamkuta mke wake yuko macho. Akamwambia, mbona hulali? Ambia panalalika hapa. Mume wangu mimi ninavyokujua wewe utaniua. Ile issue utaniua. Akamwambia, wallahi kweli. Wewe unasema hujawahi kulala, mimi ndo sijawahi kulala. Yaani nilikuwa nakuvizia ukifunga macho tu na kuchinja. Akatoa kisu hiki hapa. Hiyo ndo nia yangu, sina njia nyingine. Ila nataka nikuue kimya kimya, usipige kelele. Jambo ulilofanya ni kubwa, halifutiki. Sasa chagua, nikuue wewe ni muue yule. Ambia naomba uniache hai, muue yule, utoe ushirikiano. Ukisaliti umekwenda na maji. Sina msamaha katika hili. Mke wa mtu. Basi katika mazingira yale yule bwana akawa amesahau. Siku miongoni mwa siku bado analeta mafuta, wanaondoka. Siku miongoni mwa siku yule ustadhi akampigia, mambo yashaisha. E bwana, njoo tupeleke pahala na bodaboda yako na shemeji yako anaumwa. Yule yule shemeji akaekwa katikati. Safari ikaenda. Walipofika walipopanga, akamwambia shekhe, subiri, simamisha hapa bodaboda, shemeji yako amejisikia haja aingie kidogo. Jamaa akasimamisha. Alivyosimamisha mwanamke kaingia kule, yule bwana alimuua pale pale. Wallahi imepita miaka miwili mbele.
Japo alikuwa bado ana kisasi ndani ya nafsi, ana kisasi ndani ya nafsi. Na lugha tunasema mke wa mtu mtamu, na ni mtamu kweli. Mke wa mtu mtamu, ni mtamu kweli kwa majanga. Sasa cha kufanya, maumbile tuloumbwa wanaume wote, kuanzia mimi hapa na wewe unaosikiliza, ni mgumu sana kusamehe. Kuna watu hapa nikiongea haya yamewagusa, wana visasi, nitamkomesha mimi hapa. Washanifuata watu wengi mpaka msikiti huu. Shekhe, mimi nataka kama ni albadiri kama ni ngapi, yani jamaa nataka tumuondoe, alicheza na mke wangu. Kamfanyaje? Alimwambia za saa hizi bwana, eti kamwambia za saa hizi tu. Sijui mnanielewa haya maneno. Kwa hiyo mwanaume ni mgumu sana kusamehe, lakini akisamehe mwepesi kusahau. Mwanamke mwepesi kusamehe, atakufumania mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya tano, lakini mgumu kusahau. Ukigombana naye tu anataja, wewe ulishafanya hivi tabia yako. Sasa ili ndoa idumu kwa nyinyi watu wawili, muishi katika mambo mawili. Jambo la kwanza, mnavunja ndoa zenu kwa sababu mnaishi hamuaminiani. Watu wanaishi hawaaminiani. Kuna wanawake wanafanya kazi, kuna wanaume wana tabia mbaya. Anamsubiri mkewe akirudi kazini, anamsubiri mlangoni tu, we ngoja twende kabla hujaoga nikachunguze huko ulikotoka. Atampekua mtoto wa watu, atachunguza. Huyu mwanamke hiyo ndoa ataichukia sana. Miongoni mwa vitu vinavyovunja ndoa ni kutokuaminiana. Umekuwa na gubu kila saa, naona hizo safari zako pale dukani kuna kitu pale, wivu bila kiasi. Hii inamtia kero mwanamke. Ndio maana watu wana haki mpaka hizi simu, ikiingia miss call tu ushaona. Wivu unahitajika, ukivuka mpaka unaharibu. Kwa hiyo mababa tupunguze wivu, na wanawake pia wapunguze wivu. Mtu mpaka anamwekea mke wake ulinzi wa bodaboda, akitoka mfuatilie bwana, mfuatilie. Basi bodaboda kila anapoenda anasimama, anasimama. Akiona tu mwanamke kaingia sipo, simu, blaza blaza blaza, basi elewi elewi, basi utatoka mbio. Hata kama upo kwa hutuba hapa, shekhe, tumbo tumbo la ghafla, panda hutuba, anaenda kuwahi mali zake huko. Huu wivu mbaya huu, utatukanana na watu. Wivu uwe na kiasi, tuwe na wivu lakini tuwe na mipaka. Akili yako wewe unaona kama ndo unamleta karibu, unamkera na atakuchukia, na ukiwa na sifa hiyo atakusaliti. Pamoja na hijabu zote, muda wote wewe unaniwaza tu mimi mnyama. Sasa yuko mwanamke mmoja aliomba talaka, aliomba kuja kupata counseling. Alisema mume wake kamkataza miezi 6 asinyoe nywele zake, kwa sababu alipata kazi akasafiri. Akaambia, na kuomba usinyoe, ukinyoa si mke wangu. Kwa nini? Ambia kwa sababu ukinyoa sio rahisi kugundua, lakini ukiacha vile vile nikija nitagundua. Haya mambo sio ya kibongo, Ulaya yametokea. Ulaya walivyoona haya mambo ya kuaminiana hayapo, wakatengeneza kimashine. Inshallah Jumatano mkija mkinikumbusha nitakutajieni jina lake. Hichi kimashine kiangalieni hata kwenye mtandao kipo. Hichi kimashine imamu, kinawekwa kwa mwanamke, kinasoma tarehe ya mwisho kufanya tendo. Chenyewe kinachukua ile siku ya mwisho tu watu kumiti katika jambo lile. Kwa hiyo mtu akirudi kazini na mkewe, vipi hali za kutwa, umeshindaje? Haya, kabla hatujakaa chini, lete kale kakipimo ketu, kanawekwa huko ako kapimo hapo. Wivu gani huo? Hili la wivu linaharibu sana ndoa. Hata we mkeo akiwa na wivu sana, unajisikiaje wewe? Kila saa mnagombana tu. Kitu cha tatu kinachovunja ndoa, nitataja manne tu alafu tukome. Cha tatu alafu nitaje cha mwisho. Ndoa pia hazina amani kwa sababu we unaye mke nyumbani na yeye ana mume, Lakini mmeishia tu mke na mume, hujampata mke rafiki naye hajampata mume rafiki. Kuna mke na kuna mke rafiki, sijui mnanielewa haya maneno. Kuna mke na mke rafiki na kuna mume rafiki. Nilipokuwa mdogo nilishawahi kuishi Uchagani. Kuna mzee mmoja ndoa yao imefikisha miaka 80 ndoa, wakafanyiwa sherehe kanisani, walikuwa si Waislamu, ilikuwa Moshi Mkuu Rombo kule, wakafanyiwa sherehe, hawajawahi kukwazana hata kidogo, hata kwa bahati mbaya, na si Waislamu. Mimi na wewe siku mbili tatu vichwa mateke, ameweza hii kugombana gombana ndio kukuzana huku. Sasa raha ya ndoa mangamngam, kakuambia nani? Na maisha ya mtihani hayo. Sasa ukiwa na mke rafiki au mume rafiki, alama ya mwanzo mnaambiana ya ndani, kila mmoja siri yake anajua mwenzie. Wallahi, inawezekana mkeo ana bao au ana kovu katika mwili, ilo kovu unaliona we peke yako, sisi hatulijui, lakini namba za siri za muamala wa simu yake au wa benki hujui shekhe, lakini kovu unalijua. Na hata wewe una nyumba Mbagala, una viwanja sijui wapi, mkeo hajui, lakini madalali wanajua huyu ni mke tu, si mke rafiki, huyu si mke rafiki. Kwa hiyo watu watengeneze mazingira sasa, ili umpate mke rafiki na wewe uwe mume rafiki. La mwisho ni hili hapa, mkiishi katika ndoa yenu, hakikisha uwe unatambua yale maeneo ya mwenza wako ambayo anataka kutumia nguvu, umsapoti. Kuna maeneo hata sisi wa baba tunahitaji kutumia power kuanzia ndani mpaka nje. Yale maeneo yawe ya kujitutumua, mke asikuzomea, akusaidie. Ashiakum si matusi. Kuna baba mmoja bonge la kipande, wataalamu wanasema matatizo ya nguvu za ndoa sio nguvu za ndoa, nguvu za nini? Najifanya hamjui bwana, nguvu za kiume. Asema matatizo mengi hayahusiani na biolojia, saikolojia. Afya mtu ni mzima akipimwa, lakini hashughuliki, kichwa kimechafuliwa. Sasa kuna baba mmoja bonge la kipande bouncer, akawa anamtaka mke wake, njoo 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 njoo. Ule mke ambia, pigia pigia kelele bwana, kidude chenye kidogo unasumbua sumbua namna kama hiyo. Huyo hawezi kuwa na nguvu za kiume. Sasa haya ni maeneo ya kutumia nguvu, hata awe na udhaifu gani, mwanamke itakiwa amsifu na amkabili. Kuna msikiti na uhifadhi, mimi nilishawahi kuiozesha ndoa. Kesho yule bwana anakuja kunidai mimi, shekhe, waambie wanipe mahali yangu. Nikamwambia wewe mwendawazimu shekhe, wanipe. Unajua kwa nini? Yule bwana ndo kajitutumua kweli kweli. Alafu yule mke wake ambia, ndo kishafanya tayari? Ambia inna lillahi, nipe hela ya. Maeneo mengine kutumia nguvu, inawezekana mtu akawa mkali ataka kuwaonya watoto, mama asimvunje, awambie baba yenu atakuumizeni, wapige wote. Hata yeye akipigwa, oi baba mtatuua wewe. Kwa sababu hii ni sehemu ya kutumia nguvu. Akiwa ndani ndo amuite mumewe, wewe unanipiga mbele ya watu vipi? Kuna mwanamke mmoja alikuwa mumewe anatumia nguvu, anawaonya watoto, kwani hamkwenda madrasa? Basi wallahi yule mwanamke alipokuwa fedhuli kumuudhi tu mumewe, sio unapiga piga watoto hawa tena, upige kwa kuchagua na wengine si wako, usipige pige tu hivi. Ujue maeneo ya pawa ya mwenzio, umsapoti huyu, atakuwa mke rafiki. Hapo hapo utambue udhaifu wa mwenzio. Inawezekana mke wako wallahi hajui hata kusoma, sijui mnalielewa hili, isiwe ndo mtaani. Yani mimi Hajaenda darasa, hajui awala. Yani nimeoa mke mshamba kweli kweli, wa kijijini huko Morogoro, Morogoro, shehe wangu. Ni udhaifu, mfichie. Yani kuna watu aibu ya mkewe. Jamani, kuna kitu kinaitwa mashwera, kushauriana. Shura za siku hizi za dini mpaka tunasengenya, tumechoka kusengenya. Eti mtu ahwali na aibu ya mke wake anaileta msikitini. Dini gani? Kakwambia nani? Imamu njoo, vipi? Ah, mke wangu mtihani. Haya vipi, niambie. Yani hivi hivi, hajui kupika, mshamba mshamba, mjinga mjinga tu yule. Huu ni udhaifu. Jiweke wewe pahala pale, jiweke wewe pahala pale. Kwa hiyo lazima umkubali kwa udhaifu wake, lakini hilo ndogo la mwisho, tambua wewe mapungufu yako. Hapa ndo shughuli. Tatizo letu hasa wa baba, hatujui mapungufu yetu, ndo maana ndoa zinavunjika. Tambua mapungufu yako. Kuna mtu mmoja jana nampongeza, lakini ana tatizo. Aliniambia, shekhe, bwana mimi nina matatizo, wala si mtuhumu na nitamfanyia dua ya mtoke. Ambia shekhe, mimi miongoni mwa matatizo yangu, wallahi jana akaniambia, kafika ofisini kwangu, ambia shekhe, mimi sijui mashetani au ndo vidonda vya tumbo, nikikaa hapa nikizungumza mtu yuko kule anasikia harufu mbaya ya mdomo wangu. Umeona mtihani huu? Na huu ni udhaifu hasa kwa wanaume. Mke wako, mume wangu unanuka mdomo, talaka, utakwenda kwenu hapo, utakwenda kwenu. Ukiutambua upungufu wako, ukipambana nao kuudhibiti, utamsaidia kukustahamilia, kwa sababu kuoa nkubahatisha. Watu hatuambiani ukweli. Unakuta unamchumbia mwanamke vizuri, wallahi ukifika huko ndani. Kuna bwana mmoja naye simtuhumu, nilikuwa nikitoa darsa, ilikuwa hutuba Buguruni pale, nikamwona mtu mmoja kavaa kisunasuna, kanikata jicho kweli kweli. Ilikuwa Ramadhani kama ya 4 iliyopita. Nikasema huyu ataka kuniradi na mimi nimejiandaa. Nilipomaliza tu darasa yangu kanifuata, nikajiandaa, kumbe kajia mengine. Kaniambia, shekhe bwana, mimi nimemuoa mke ndugu, kaolewa mara nane, mara nane. Nikamuuliza, una tatizo? Akaambia mimi mzima, wanaume wenyewe tu hawajatulia. Nikajitwisha mzigo ule. Kujitwisha ule mzigo, basi yule mke wangu nikitenda jambo, kuna nyama nyeupe zinatoka na harufu ya hali ya juu, huyu kamfanyia khiana. Ipo hadithi lakini ni maalulu katika Bulughu, iko hadithi mle, kitizama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpata mwanamke, alivyoingia ndani kwa ajili yake akamkuta yule mwanamke, baadhi wanasema alikuwa ana mbalanga kiunoni mwake, wengine wanasema alikuwa na weupe fulani sehemu hizo. Mtume alimwambia, vaa nguo zako, rejea kwa hali zako. Hakumwingilia Bwana Mtume, japo ni dhaifu hadithi hiyo, lakini iko. Na wakasema akampa mahari, lakini baadhi ya wanazuoni wanasema hata ile mahari asipewe. Hapa Mtume hakumdhalilisha, alikuwa anatusomesha Mtume tuwe wa kweli. Make watu wengi tunajenga kwenye uchumba, tunaharibu kwenye ndoa, lakini itakiwa tuharibu sisi kwenye uchumba kwa kusema ukweli ili tujenge kwenye ndoa. Mikaja juzi mpwa wangu, mjomba, tumepata mchumba, ambia alhamdulillah, sasa taka tupeleke mahari, kwa hiyo nipe gari yako moja nipeleke. Nikamuuliza mjomba, we una gari? Sina. Nikamwambia sasa, kun rajulan insamia, we kama ni wa mguu nenda wakujue huna gari, usiende kuatia tamaa watoto wa watu. Shekhe, watu wakija kuposa utashangaa, hukuja kuoa Mercedes Benz V8 sijui gari gani, bwana wana uwezo, kumbe huyu mwanaume hata godoro hana. Shekhe, tuwe wa kweli, tuwe wa kweli. Hiyo mahali mimi siiwezi jamani, Maisha hayo sina. Hata kama tunaletewa mageresha kupokea mahari, sio binti atafute nguo mpya, sijui tutaenda kuipokelea wapi mahari. Kama nyumba yenu ni ya nyasi, waiteni wajue maisha yenu. Msiwe na maisha ya kuigiza. Mnatengeneza kwenye uchumba, majumba mengi yanaharibika kwa sababu watu waliimarisha kwenye uchumba, wamevunja kwenye ndoa. Kwa hiyo kila mmoja atambue udhaifu wake. Ukiutambua ule udhaifu wako, itakuwa rahisi kumbeba mwenzio. Kuna mambo mengine madhaifu, mapungufu. Unamkuta mwanamke hana tatizo, lakini Mwenyezi Mungu kamjalia tu, na haya mambo huwezi kuona. Kifua chake kimelala kabisa, akipiga deki ndo kinasimama ya akhi. Huu ni udhaifu na ni upungufu wake. Akitengezee mazingira, asijiweke ovyo ovyo. Kuna mwingine ananuka kikwapa hatari kweli kweli, huu ni upungufu mkubwa. Usikubali kukutana na mwenza wako mpaka ujiweke vizuri. Sasa kuna baadhi ya watu hawana raha na ndoa zao, lakini Imamu Malik anasema baiti jannati, walipoint, nyumba yangu ndo pepo yangu. Waman lam yas'ad fi baitihi lam yas'ad makanan akhar. Kwa hiyo naomba nikome hapa na kukushukuruni kwa kunisikiliza, lakini ukweli wa mambo ndo huo. Tuwe makini katika ndoa, tuwatafute wake marafiki. Ukiwapata wake marafiki, mzee wangu, na maisha yanafunguka, kwa sababu research inasema ya Kiislamu watu hufungukiwa baada ya tendo la kuoana. Research ya Kiislamu inasema hivyo. Maskini, umaskini na maudhi havifanani. Hata hapa msikitini mkiwa kitu kimoja, nyoyo zenu zimeungana, Mwenyezi Mungu anaongeza baraka. Utaona mifuko ya kila aina ya kheri itakuja hapa. Lakini watu wakigombana, hii peke yake inaleta balaa. Nyie mkikaa kidogo tu, unajua kuna baadhi ya watu, hata wanawake, hizi ni salamu kwa wanawake. Saikolojia inasema mwanamke ngangari haolewi na hatomshika mwanaume. Mwanamke ngangari, mwanamke hatakiwi kuwa ngangari. Kuna wanawake ni ngangari, tena anakuambia mimi hata wakati nasoma marafiki zangu mimi wanaume tu, sina mambo ya kike kike. Nani atataka kuoa jina umejenzie? Kuna wanawake ngangari na akinuna ananuna kweli, tena anakuambia maneno ya mtaani, usinzingue, anzisha uone. Ukishika bakora anaamka na mwiko nini nini, huyo ngangari huyo hana uromantic. Na sisi pia itakiwa tuwe romantic, hata Kiswahili sijui tunasemaje, tuwe hayyin layyinun. Eti jamaa mmoja eti ndo romantic, yani jamaa hajui kutafuta hela, yani vile wasivyojua kupata hela ndo hawajui hata kuwa romantic. Eti mtu mmoja anamwambia mke wake, mke kavaa nguo ataka kuondoka kazini, njoo twende nikakuage huko, twende nikakuage ndani bwana, twende nikakuage, twende nikakuage. Watu ndo wanaomba hivyo. Ubabe ubabe tu. Kwa hiyo tuwe maromantic. Kwa hiyo mwanamke ngangari haolewi, mwanamke awe romantic kwa kiasi kikubwa sana. Na hata baadhi ya watu wamezichukia ndoa kutokamana na mazingira ya nyumbani mwao. Pengine kashuhudia mama yake anapigwa sana, usio unampiga mkeo mbele ya watoto, mpaka binti asema ah, mi wanaume sina hata hamu nao, jinsi alivyokuwa akiona mama yake au kijana wa kiume. Mimi shekhe sioi wanawake, babangu alibaki hivi shekhe, kwa sababu timbwili la mama yake. Inshallah tukome hapa. Jumatano tutakuja inshallah. Waliotoa sadaka zao Mwenyezi Mungu awape badala. Jazakumullahu khairan ala husni ismaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi